DAWASA Tabata tutaifuatilia kwa ukaribu, lakini yale ambayo mmeyazungumza tumeyatolea maamuzi na bodi ilikuwepo, twendeni tukayasimamie ili kuhakikisha tunakwenda kuboresha huduma ya maji katika eneo hili la Tabata. Si dhambi na wala si uhaini. Tunadili na mitambo. Wakati mwingine inaweza ikatokea hitilafu, wapeni taarifa wananchi. Jambo lingine ambalo nimeliona changamoto, si kwa mamlaka hii ya hapa tu hapa Tabata, kwa DAWASA nzima, tumeona watu wana shida ya maji, wananchi wanaomba kuunganishiwa maji. Mwananchi amelipia maji miezi 6, miezi 8 haunganishiwi maji. Mzee wangu yule pale amesema tangu mwezi wa 3 tarehe 30 amelipia maji lakini haunganishiwi maji. Nataka niwaambie DAWASA, tuna wananchi zaidi ya 30,000 wameomba kuunganishiwa maji, hawajaunganishiwa maji. Mkurugenzi anahusika na manunuzi, maelekezo ambayo tunayatoa, vifaa vikanunuliwe, wananchi hawa waende wakaunganishiwe maji. Na upo mkataba baina ya mamlaka pamoja na mteja kwamba mwananchi anapoomba kuunganishiwa maji ndani ya siku 7 lazima aunganishiwe maji. Kwa hiyo ole unakwenda huko, na niwaombe mkurugenzi wa manunuzi akafanye manunuzi ya vifaa, wananchi hawa walioomba zaidi ya 30 waende wakapewe vifaa na waunganishiwe maji. Mzee wangu yule pale ameomba kesho timu iende kamuunganishie maji. Vifaa mtavipata wapi? Mtajua mtakavyovitoa, lakini kesho akaunganishiwe maji. Tumejenga matenki ya maji. Matenki bila kutoa huduma ya maji hayana maana yoyote. Tujikite zaidi katika kuboresha utoaji wa huduma. Leo mwananchi wakati mwingine anaona maji yanavuja, maji yanapotea tu, anachukua klipu anatuma kwenye grupu, hakuna mtu anayemjibu. Lakini mwananchi huyu huyu akichukia klipu ile ile akimtumia waziri, ukiituma kwenye grupu ya waziri, hata kama saa 6 usiku watu watakwenda kwa ziba ya maji. Nataka niwaambie DAWASA, jitihada ambazo mnazozifanya mkipewa na viongozi wakuu ndivyo vile vile wananchi wanatakiwa wafanyiwe. Sijui tunaelewana vizuri, ili tuweze tukatatue kero ambazo zitaleta malalamiko ambayo hayana ulazima. Eneo lingine kwa DAWASA ambalo nataka niwaambie ni marufuku, naomba mnisikilize, ni marufuku kumkatia mwananchi maji weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, siku ya sikukuu. Hiyo ni roho mbaya. Sijui tunaelewana? Sheria ipo wazi na imeainisha, twendeni tukasimamie sheria. Ni marufuku kumkatia mwananchi maji weekend, siku ya sikukuu, Jumamosi, Jumapili. Wewe umepita umemsikia mwenyewe anajitilia kuku wake, ndio unaingia na spana lako kumkatia. Inahusu?
Ndugu yangu hapa tumeenda mpaka kwa manager. Tunapewa story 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 kila siku. Tukaambiwa kuna gate valve iliyokuwepo mwanzo ambayo ilikuwa tunapata maji kama kawaida. Ile gate valve akaja mtumishi mmoja wa DAWASCO akaihamisha akaipeleka chini kabisa huko. Ndio hapo tulianza kukosa maji mpaka hivi leo. Tunapata maji mara moja kwa mwezi, tena kwa simu sana, upige mara uambie nenda kwa engineer, mara uambie nenda kwa wale mafundi. Mara ya mwisho tukaambiwa kuna pampu ina kisima kinaandaliwa kule kwa kichwa. Tumekaa na hiyo story tukijua kwamba tutapata maji. Mheshimiwa Diwani akatuambia tayari pampu na utaratibu mwingine unaendelea, tukajua sasa ile shida yetu ya maji itakuwa imetatulika. Shida iko pale pale. Sasa hivi tunaambiwa ile pampu ni ndogo, haiwezi kupampu maji. Lakini huko nyuma kwa tunapewa kwamba ikija pampu shida ya maji imeisha. Na majibu mengine tunaopewa kwamba wapigieni wakubwa. Sasa mimi nimefurahi au wakubwa leo wa DAWASCO mko hapa.
Tujitahidi sehemu ambapo watu wana matatizo, lazima tuonyeshe hapa kuna tatizo na lazima tuwasaidie.
Tawapa mfano mdogo, ndio maana nilikuwa na mchallenge hapa kidogo tu. Wewe mtaalamu njoo hapa, meneja hapa wa Kinyerezi, unasema una wananchi wangapi?
174,650.
174,050, si ndio?
650.
650. Mahitaji ya maji ni lita ngapi?
Mahitaji ya maji ni lita 22,704 kwa siku, kwa kila kwa siku, lakini tunaosambaza sisi tuna wastani wa 5,400.
Wewe uliniambia pale nilikuuliza 174,000. Uliniambia kwanza mahitaji ya maji lita kwenye 200,000 nadhani ulisema, si ndio? Alafu nikakubana kidogo nikakuuliza ukaniambia 600,000 ukaruka. Sasa hivi tena umekuja na takwimu hizo, si ndio? Wananchi uliokuwa nao hapa ni wangapi?
174,650.
Ndio katika huduma, si ndio?
Hao ni wananchi ambao wapo katika eneo lote la Kinyerezi.
Eneo la nani la Kinyerezi ni watu wangapi?
Yaani nao wahudumia wako 176,400.
Wananchi kata ya Kinyerezi wapo wangapi?
Wananchi kata ya Kinyerezi yenyewe ina watu 62,304 kama sijakosea.
Mahitaji ya maji watu wako wanahitaji kiasi gani? Ndio tumekuja hapa tuambie,
Mahitaji ambayo nimeyasema Mheshimiwa Waziri pale ukanirekebisha, nilisema 681,000 kwa mwezi.
unawapataje?
Nilichukua
Kwa mfano wewe una watu hawa umesema unazalisha hizo lita 50,000, unazipataje? Unazisomaje?
kwangu mimi nimezipata baada ya kusoma mita Mheshimiwa Waziri.
Mita iko wapi?
Yaani mita za wateja mmoja mmoja.
Nataka niwaambie ndugu zangu DAWASA, wewe Mtindasi, wewe si ndio mtu wa miradi, umejifunza nini? Mpe mic huyu. Kwenye mambo ya serious na kuwa serious. Nataka niwaambie nitakuja kuwavurugia ziara sasa hivi. Wewe umejifunza kitu gani?
Kuna shida kwenye utendaji.
Sasa mimi siwezi kufanya mambo kama haya. Niliwaambia kule. Mimi hapa sijaja kucheza, unanielewa vizuri? Naomba mnieleze ukweli, utendaji wa hapa Kinyerezi kabla ya maji upoje? Kinyerezi. Utendaji wa watendaji wetu upoje? Mimi ninavyoondoka, wewe andaa vifaa vyako tuondoke pamoja, tutakutafutia majukumu mengine. Ndivyo. Hamna namna nyingine. Ukicheka na nyenyele na kutambalia kwenye mapaja utang'atwa pabaya. Sipo tayari kung'atwa. Tunaanza katika hili eneo. Huwezi kutaka huduma hujui kitu kinachohitajika kuwahudumia watu wako.